Jioni ya leo tumefika wakati tunaenda kupokea neno la Bwana. Fungua moyo wako, Yesu aweze kuingia. Yesu ngwakarodi igoro moyo Nyasaye asoe. Wacha tuweze kuweka mikono pamoja tunapomkaribisha mchungaji.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mrembo ameomba ndiye aliyeiba moyo wangu. Mpigie makofi. Tumebarikiwa na tunampenda Bwana kama familia. Together we have been serving the Lord for almost 20 years together, and I thank God because of what he has done. Yaani miaka 20 tunaendelea kumtumikia Mungu pamoja na tuna amani na furaha ya Bwana. Yesu ni mwokozi wa maisha yetu. Jioni ya leo nina furaha kuwa hapa siku yetu ya mwisho. Tumekuwa hapa tangu siku ya Alhamisi, na nataka kwa moyo wa shukurani kubwa nishukuru wapendwa wa Tendere, hasa Teresa na watu wake. Naomba Mungu awabariki, maana tumeweka kibanda mbele ya nyumba yenu na hamjanung'unika, mmekuwa watu wa baraka kwenu. Simpigie hii jamii makofi mazuri. Ule jamaa ambaye ako na kisiagi huko amekuwa na sisi tangu tuanze na amekuwa wa baraka. Mpigie makofi huyo. Asante sana. Huyu mama ambaye anauza mboga hapa hajalalamika kwa sababu tumekuwa tukimwekea kelele. Naomba leo auze mboga zake zote. Kama hamtanunua nitanunua zote niende nazo. Pigie makofi. Asante sana mama, na Mungu awabariki. Hawa watoto wako mbele yangu hapa. God bless you. Have been a wonderful people. Sijui kama wale ambao mko huko juu kwa gari KAP, yule jamaa anapepeta jiko na kikundi yako yote, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjamboni. Yamono mugaka so wanja gotegera lingana korwabo. We love you. Kuna hii jamii ya Young Members Club, yani wazee hawahitajiki kuingia hapa, ni young peke yao, na wao wapigie makofi, maana wamekuwa na sisi. Nimeona warembo wakitoka hapo ndani wakikuja kuokoka. Injili haina ubaguzi. Hata wale ambao wanalewa pale ndani, Yesu anawapenda kabisa kabisa. Bwana asifiwe. Na hao wa chips hapa, hao watu wa chips wamekuwa wazuri sana hapa. Hii duka haina jina. Mungu awabariki sana. Mama, Bwana asifiwe. Asante sana kwa kuja. Na ino amoika nasema gaso Mongi na Doris. Bwana awabariki. Amina. Tuko pamoja kweli. Tumshangilie Bwana kwa sababu ya rehema na neema zake. Sio kawaida kuwa hapa jamani. Kuna watu ambao wangetaka sana wawe hapa lakini hawako hapa. Bwana ametupatia neema ya ajabu, ndio maana tuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. It is a good thing to be alive, but it's also a beautiful thing to know that we are alive for a purpose. Tuko hai kwa kusudi. Hatuko hapa kwa ajali, hatukuanguka hapa kwa ajali. Mungu amekusudia ya kwamba tuwe hapa leo. Bwana asifiwe. Can you look at yourself and talk to yourself and say, I'm here by God's divine purpose. Hallelujah. Mimi naitwa Reverend Onduso, nampenda Bwana, ameniokoa. Nilimpa Bwana maisha yangu mwaka 88, 1988. I gave my life to Jesus when I was preached to, and I said, I think I need this God in my life. Ever since I have walked with the Lord, nimetembea na Bwana. Bwana hajaniacha. Sijasema kwamba sijakula shida, lakini hata katika shida zangu Bwana amenibeba. Na hata leo nataka nikuletee huyo Mungu ambaye nimetembea naye kwa hiyo miaka yote. Ningetaka nisome maandiko, neno la Bwana katika kitabu cha Isaya 41 Mungu anasema hivi, naamini nitasoma vizuri kwa Ekegusii na kukaribisha uwe mvumilivu kwa muda mfupi, nami nitakuombea baraka kabla tuondoke hapa. Zaburi ya Isaya 41 mstari wa 10. Ling'ana lya Nyasaye nigo ligoteba iga, asayo timoiroka, inje nigo inde amo nainwe, timoichana, inje ninche Nyasaye oino, nimbabeke chinguru mbakonye, nimbasire nokoboko gwokoria kwoboronge bwane. Nataka nisome tena. Asayo timoiroka, inje nigo inde amo nainwe, timoichana, inje ninche Nyasaye oino, nimbabeke chinguru mbakonye, nimbasire nokoboko gwokoria kwoboronge bwane. Bwana abariki neno lake. Bwana, ninaposimama hapa, nasimama kwa uwezo wako. Ninaponena neno lako, nanena kwa uwezo wako. Naomba mbingu zikashuke mahali hapa. Naomba kuzimu ikafunguke na kuachilia watu wako Bwana. Naomba mbingu zifunguke, watu wako wakaingie Bwana. Asante kwa sababu ya mahali hapa. Najua nasimama katika ngome ya mwovu, lakini sina uoga, maana umeahidi ya kwamba uko pamoja nasi. Asante Bwana kwa sababu uko pamoja nasi kutusaidia na kubeba maisha yetu Bwana. Naomba Jehova sasa hivi ukanitumie kama chombo chako kwa utukufu wako. Tumeomba na kuamini, amen. Ili neno la Bwana linasema ya kwamba msihofu, usiogope. Kwa nini usiogope? Biblia inasema usiogope, maana Mungu ameahidi kuwa pamoja na wewe. Nataka umwangalie jirani yako umwambie Mungu yuko pamoja nawe. Onye konyiwete tebyo moto Nyasaye nale amo naye. Nabera nyore kwaboka lero korwa senka y'emechando. Lakini by virtue ng'emechando itekomereti lero Nyasaye na wala amo naye. Bwana asifiwe. Nabora nyore igo kwaboka mambia wasegeswa ne chindwari chiabosegesa kwakumi gose nochoboke mami by virtue ng'a kwabokire bono iga Nyasaye na wala amo naye. God is with you. Biblia inaniambia Mungu yuko pamoja na wewe ili aweze kukusaidia. Nataka niwaambie ya kwamba Mungu hakutuumba tuweze kutembea maisha haya peke yetu. God did not create us to do this life alone. He never created you to be a loner. He wanted fellowship with you. He wanted to be your friend. He wanted to give you the best that a friend can give to a friend. God never created you to live a miserable life alone. Ndio maana wana wa Israeli walipotenda dhambi wakatengwa na Mungu, wakaanza kuishi maisha ambayo hayakuwa na amani. Maadui zao wakawa wanawapiga kwa rahisi. Sijui kama umewahi pigwa na adui kwa rahisi. Yaani hata kaadui kadogo kanakuja tu kanakuchukua. Nande nawe abeirego lero monta akorwara likuba mambi gwatebi gokure. Kwaboli omuntu oli orenge buya nkikiamoita. What took his life? It is because people have walked this life alone without God. And when you walk alone without God, Even a single enemy can put you down. Unaona, watu walianza ndoa katika kanisa, tukawaombea vizuri, wakawa wanashikana mikono, wakienda sokoni, wanatembea wawili wawili, lakini siku moja walipomuacha Mungu wakaanza kutembea peke yao, maisha yakawa bila amani, maisha yakakuwa magumu kwa sababu wamemuacha Mungu. Mungu hakutuumba haya maisha tuishi peke, maisha ya upweke. He did not want us to live a lonely life. That's why wakati huo ndiye akamtuma Nabii Isaya katika ufalme wa kaskazini wa Israeli, akaweze kuambia wana wa Israeli ya kwamba nataka mjue ya kwamba hata kama mmeasi Israeli, sitawaacha peke yenu. Mungu angetaka kukusaidia. And I want to pray with you. I want to ask God to come and help you. Haijalishi wewe ni nani katika dini yako, but sin can separate you from the plans of God to bless you. I want to pray that we may hate sin and walk close to God in Jesus' name. Father, in the name of Jesus, we have preached your word on this ground so that there will be a testimony that the people have heard your word. Tumetangaza habari njema mahali hapa ya kwamba una mpango mwema kwa ajili ya maisha yetu. Watu hao wamesikia Injili, naomba kile watafanya na Injili hii, Bwana kiamue hatima yao. My Father, my God, I bless you and I bless these people. I bless Tendere with the life that you are giving, Father. I bless the dwellers of this land. May the land vomit every evil in the name of Jesus. Wacha hii Tendere ikatabike ukahaba, ikatabike uchawi, itabike maovu yote. Oh my God, let the church flourish in this place. Wacha waovu wakachanganyikiwe na wenye haki wakanawiri katika maeneo haya, katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya mbinguni ambayo umeweka juu yangu, naomba mahali hapa pasaliwe na wanawake wa imani, mahali hapa pasaliwe na wanaume wanaokuogopa. Biashara ya kuharibu watoto wadogo na zifungwe katika jina la Yesu. Waganga wakatabikwe kutoka mahali hapa, wachawi wakafunyange virago zao wakaondoke mahali hapa katika jina la Yesu. Naomba mabinti wakaolewe, naomba vijana wakaoe vizuri, naomba utaza ukavunjike, watu wakazaliwe watakaokuwa tumaini la Tendere katika jina la Yesu. Naomba biashara zinawiri sasa, kwa sababu Bwana tumekubarika, tumehubiri neno lako. Neno lako linaleta uhuru, neno lako linaleta baraka katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru, asante kwa kanisa lako ambalo limeleta injili mahali hapa. Kuna watu wamefunga maduka zao, kuna watu waliacha shughuli zao wakakuja mahali hapa. Naomba Bwana ukawabariki wale wote wamehubiri neno lako, kikombe chao kifurike. Bariki boma zao, bariki kazi za mikono yao katika jina la Yesu. Kuna mama hapa ametusaidia, ametupatia umeme, tumetumia bila gharama. My Father, bless this family. Naomba watoto wao wabarikiwe, naomba biashara zao zibarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Wanapoingia hata wanapotoka, Bwana uwabariki. Bariki uzao wa tumbo zao, kwa sababu wamejitolea na wamekuwa baraka kwetu. Na bariki hao mama wanauza katika vibanda hivi.
Ambavyo tumekuwa tukisimama na kuzuia biashara, sasa nafungulia wanunuzi na wateja wache kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Baba kwa sababu mvua imekuwa ikizuiwa na wewe. Ni majira ya mvua, lakini hatujaacha kuhubiri mahali hapa kwa sababu umeshikilia mawingu. Tumekuwa na wakati mzuri Baba, tunakushukuru kwa sababu ya kazi yako ambayo imefanyika hapa. Thank you Father, we give you praise. Come on, let's celebrate the Lord together. Furahia Bwana, shangilia Bwana, pe Bwana sifa na utukufu. Sauti ya kelele iko wapi? Give him glory.